Mimi ndiyo Mtanzania pekee ambaye nitakuja kuwa tajiri namba moja duniani. Ni maneno ya Diamond Platnumz. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Kwa mjibu wa msanii Diamond Platnumz, anasema hicho anachokifanya kwa sasa wengi hawawezi kuamini, lakini yeye ana ndoto kubwa sana ambazo ameziweka juu ya kwenye akili yake, ambapo ndoto kubwa ya yeye ni kuwa aje kuwa ni Mtanzania wa kwanza tajiri duniani, yani awe ni Mtanzania ambaye ni tajiri namba moja duniani, huku akidai kwamba wengi hawawezi kuamini kwa kuwa hata wakati ananunua Rolls Royce hakuna watu walioamini, ila alidai kwamba aliwaambia mashabiki kwamba nataka ninunue Rolls Royce ambayo alifanikiwa kununua na kwa sasa inapigwa tu na jua nyumbani kwake. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz, anasema yeye kwa sasa kuna bidhaa ambayo atakuja kuitambulisha, yataitambulisha na itang'ang'aniwa sana na wadau. Diamond Platnumz aliweza kuzungumza maneno hayo kuelekea wakati wa ufunguzi wa Wasafi Festival ambao itafanyika mwaka 2024, huku akigusia kwamba tukio hilo la Wasafi Festival kwa mara ya kwanza itafanyika Ruangwa mjini mkoa wa Lindi, ambako na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, ambapo anadai kwamba yeye ana ndoto kubwa sana, lakini ndoto yake kubwa ambayo anaitamani katika maisha yake ni kuja kuwa tajiri namba moja duniani ambaye anatoka Tanzania. Na mnukuu Diamond anasema, mimi ndiye nataka nije niwe tajiri namba moja kutokea Tanzania na nitakuwa ni Mtanzania wa kwanza kuwa tajiri kuliko wote duniani ninayetokea Tanzania ni mimi. Akasema kwa sababu ya mikakati aliyonayo kwa sasa, basi yeye hana budi kuwa tajiri namba moja. Kwa sasa Diamond Platnumz anamiliki televisheni na radio, lakini pia anamiliki lebo Wasafi, lebo ya Wasafi, WCB Wasafi. Lakini pia Diamond anamiliki vitu tofauti tofauti ukiachana na kuimba mziki ambao uliweza kumpa mafanikio hayo.